Baada ya msanii kutoka ndani ya record label WCB Zuchu kuweka rekodi ya kuwa msanii ambaye amefikisha ama na subscribers wengi kwa Tanzania akiwa na subscribers milioni 2, lakini akiwa ni msanii wa nne kuwa na idadi hiyo ama idadi ya subscribers wengi kwa Afrika kwa upande wa wadada. Bosi wake Diamond Platnumz ameweka rekodi ya kuwa msanii wa Afrika ya Mashariki kuwa na stream nyingi kwenye platform ya Spotify ambapo ana total stream milioni 100, yani zaidi ya milioni 100. Hii ni alama kubwa na alama nzuri katika muziki wa Tanzania, ikimaanisha kwamba muziki wetu unasikilizwa zaidi na sio tu kwa Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Afrika Mashariki kuna wasanii wengi sana. Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza ama kuwa msanii ambaye yuko top kwenye kuwa na stream nyingi kwenye platform ya Spotify ni jambo kubwa zaidi. Wote tunafahamu ugumu uliokuwepo kwenye platform ya Spotify kupata stream, hususan katika nchi yetu hapa ndani ya Tanzania, kwa sababu uelewa wa Spotify umekuwa sio wa asilimia kubwa, lakini Diamond Platnumz ameweza kufanya hivyo kuwa msanii ambaye anaongoza kwa stream nyingi kwenye platform ya Spotify, platform ambayo ni changamoto kwetu Tanzania, lakini Diamond ameingiza stream zaidi ya milioni 100, hivyo kuwa msanii wa kwanza kwa Afrika ya Mashariki kuwa na namba kubwa ya stream kwenye hiyo platform ya Spotify. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kipi kizuri ambacho huenda unatamani kumwambia Diamond Platnumz kama sio kumpongeza? Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.